Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Lakini masikitiko yangu kama mwenyekiti ni pale ninaposikitika kikao nilichokiitisha mimi, eneo nalofanyia, Mwambigija anakuja na kundi lake, yuko pale chini, wajumbe wanatoka ndani wanaenda pale, wanakwenda kusaini kuweka orodha ya majina na kusema sisi tumepiga kura. Kwa hiyo mwenyekiti alikuwa ni Mwambigija, ndiye alikuwa anaendesha kikao hicho, na nimesikia mambo mengi sana akiyazungumza kwamba wakati wanapiga kura wale wote ambao walikuwa wanazungumza kura na warekodi ndio hao wako kwenye picha moja ambao walikuwa wanasherehekea baada ya kufanya maamuzi yale. Sasa mimi nasema uhaini ndani ya chama ni pamoja kufanya haya ni majaribio ya mapinduzi ya kuondoa uongozi wa mkoa, kwa sababu umefanyika nje na utaratibu wa katiba. Sasa ninachotaka niseme, taratibu za chama ziko wazi. Mimi hatua za kikatiba nimeshazichukua. Tutakwenda tujue hili jaribio lilikuwa linafanywa kwa manufaa ya nani, kwa sababu nimesikia wengine mpaka redioni tumefanya mkutano ya hadhara hapa, mtu anaenda kuongea kwenye vyombo vya habari, sio msemaji wa chama, anakwenda tu ana challenge chama kama vile hajui ofisi ya chama iko wapi, hajui viongozi wa chama ni nani, na kama itifaki ilikosewa maana yake ilitakiwa aje ofisini awaambie hapa palikosewa. Lakini itifaki inatengenezwa, inaweza kaondolewa kwa manufaa wa jambo fulani ambalo tunalifanya. Sasa mimi sitaki kwenda huko kujibishana nao. Ninachotaka kusema tu, nilikuwa nataka niweke sawa kwenye hili ambalo wamezungumza kwamba nilipigiwa kura za hapana. Hapana, mimi hiyo kitu napinga, ila mkakati wa kutaka kunipindua na kuniumiza ndani ya ukumbi, kunipiga kisu, uliandaliwa na mwenzangu Mwambigija, kwa sababu alikuwepo chini nje anasubiria wale wanaponifanyia, na yeye alikaa nje. Watu wametoka kijijini, Mbeya vijijini, alikuwepo Mwansile, alikuwepo mtu anaitwa Kayuni, alikuwepo mtu anaitwa Sada, alikuwepo mtu anaitwa Mwambigija, alikuwepo mtu anaitwa mwanasheria huyu Mwakirima, alikuwepo Tito ambaye ameondolewa kwenye nafasi hiyo. Sasa kande imemuondoa, hawa wanasema utuletee huyo mtu. Katiba iko wazi kwamba ameondolewa mamlaka yake ya juu. Wanasema mwenyekiti, tuletee huyo mtu, wewe unatakiwaje hapa jieleze, swala ambalo kikatiba halipo. Na nilizungumza nikamwambia, nyinyi kama mnamhitaji huyu mwambieni akate rufaa, bado muda upo, lakini pia msaidieni kama kuna jambo haliko sawa. Tukazungumza hayo, wakawa wabishi. Kwa hiyo nikajua tu kwamba hiki kuna kitu kinaendeshwa. Kwa hiyo hiki kinachoendelea, wala watu wasitafute mchawi. Wasitafute mchawi ni nani? Mwenyekiti hapa amesuluhisha na amekataza makundi, lakini mwenzangu anazidi kuendelea kufanya majaribio ya kusumbua viongozi walioko kwenye majimbo. Sasa kwa kifupi tu, hili jambo tutamalizana kichama na sisi pia. Lakini kuhusu mimi kuwa mwenyekiti wa mkoa, mimi nimewakuta watu na walikuwepo. Lakini mchezo huu ambao umefanyika juzi ndio mchezo kwenye Chadema ambao ukitafuta wenye viti wote waliostaafu, tukiwaambia nendeni muwaulize, watakuambia tatizo ni nani. Waliondoka wakiwa na miaka miwili, mmoja alifanya mmoja Mtasha, shida Mwambigija. Amekuja Shitambara, hatumtafuta leo. Alianza mgogoro na mwenzia Edo, shida Mwambigija. Katunga hivi hivi, watu wanatoka huko. Nimekamata video vyake alimokuwa anafikisha wajumbe na kuongea na hivi, tutaenda kujuana huko kwenye vikao. Lakini amefanya hivyo kwa Mr. T ambaye nimembadili mimi. Mpaka mzee wa watu tumwambie rudi kwenye siasa leo, hawezi, kwa sababu kila siku mchezo anaofanya ni kuumiza wenzie. Wanafanya kazi, leo unamlilia mtu ofisini hayuko miaka miwili, lakini unamwambia anatengeneza, anajifanya na uchungu, anamsaidia, lakini kumbe ana nia yake. Sasa mimi sio niliyemuondoa kwenye nafasi yake, na kama nataka mimi nitoke, mimi nitatoka kwa utaratibu, na ninaamini kabisa nitatoka kwa utaratibu. Kama kuna kosa lolote nimelifanya, wajumbe haya wa majimbo yote 7 watapiga siku hiyo kura kwa amani kabisa, na watazungumza kwamba mwenyekiti alikosea hiki, alikosea hiki, alikosea hiki. Lakini habari ya kusema mimi na mgogoro na katibu wangu kwa miaka miwili kutokuwepo ofisini, hii ni taasisi kubwa. Viongozi wa juu wameona hamna mawasiliano. Amekuja Mbowe hapa, mwenyekiti na timu yake hayupo. Amekuja katibu mkuu hayupo. Zimefanya ziara za kanda hayupo. Kwa hiyo unakuta ni mambo mengi ambayo yanafanyika, katibu wangu hayupo. Wale wamestuka, hawana taarifa zozote ambazo zinaendelea. Kwa mwisho wa siku Kikao kimeamuliwa na mimi nimetoa barua, nenda kajaza nafasi. Mwisho mtu anatoka anasema hamna shida, sisi tunataka uondoke, tunamtaka tuletee Tito, tunakuletea na mtu wa wapi? Kwa mwisho wa siku ni kwamba huu mchezo anao sana Mwambigija, lakini tunataka tujue aliyoko nyuma yake ndani. Kwa sababu kwenda kuja kuvamia kikao changu, kuja na watu huko amekusanya na kaa chini anatengeneza mambo haya. Hiki chama ni chama cha watu. Na kama yeye anazana na watu wa kufanya wavuruge chama hiki, haina shida. Kikao kinachofuata tutakuja kupata ukweli, viongozi watakuja na sisi tumeshapeleka malalamiko yetu kwa kila alichokifanya. Kwa mimi ni mwenyekiti wa mkoa. Habari za redio hii aliyozungumza huyu bwana ni mambo ambayo amezungumza kutoka labda kichwa kwa wao watu, lakini ukweli ni kwamba hakuna mahala wamepiga kula. Maana sheria inasema ili upigiwe kula lazima utoke hilo eneo, akae mwenyekiti mwingine apate figa ya watu. Wajumbe kadhaa wamesema hivi. Sasa hizi habari zinazozunguka ni mambo yanayotengenezwa na kupikwa pikwa tu kwa ajili ya kuhakikisha wanavuruga chama Mbeya. Sasa sisi chama hiki kimepita kwa Magufuli wakati wa hatari, hatuwezi kuvurugwa na mtu yoyote na hakuna mtu atakayemwogopa mtu. Hasa mimi ambaye nazungumza, labda hawanijui vizuri, mimi ni Simba, mimi siogopi mtu yoyo. Najua kabisa huu mchezo anaofanya hata yeye atatoka, kwa sababu anachokifanya kiko wazi na tumerekodi kila mara alikofanya vikao. Wewe wala haina shida, tutakwenda kumalizana naye.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.